Rajabu Ali Mchuchuli ni mkazi wa hapa. Nimelima kule bondeni tangu mwezi wa tatu, tukafurika kwa mvua nyingi. Nikahamia hapa juu, fika hapa mvua nyingi zimenyesha, nyumba ikavunjwa, choo kimeshavunjwa pale. Pata nyumba ya hapa kujisaidia ya muda tu, lakini hali imekuwa ngumu zaidi. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya Manyema. Nimeona pale bango limeandikwa Masjid Manyema kutoka Dar es Salaam, Kariakoo Dar es Salaam. Yaani alhamdulillah zaidi, nashukuru tena, nashukuru kuliko ni misaada ambayo ingine tumepata. Alhamdulillah tunashukuru vile vile, lakini tunaona nasema alhamdulillah zaidi. Na Mwenyezi Mungu aibariki, ajalie neema.
Mmeletewa hii swadaka kutoka Masjidi Manyema, wakishirikiana na baadhi ya wadau, wamewaletea hivi vitu kwa ajili ya mahitaji. Wewe kama mkazi wa hapa Chumbi, umeipokeaje zawadi hii?
Mimi nimepokea kwa vizuri sana.
Ndio.
Japokuwa sijafungua, lakini nimehakikisha nimepokea vizuri, na muomba Mwenyezi Mungu awape uwezo, sio waishie leo, watuendeleze, maana tupo hapa kijijini mafuriko ndo tumekaa tu, hatuna pa kwenda. Maana tunashukuru sana, Mwenyezi Mungu awajalie, awape baraka njema.
Haya mafuriko haya yamekuathiri kwa kiasi gani katika makazi yako?
Mimi ameniasili mashamba, ufuta na mpunga na nyumba hapa hapa kijijini, yaani maji yamefika mpaka hapa kijijini, imeingia mmong'onyoko kwenye majumba, inakatika, yanakatika.
Wito wako sasa kwa wadau ambao wana uwezo wa kujitolea kuwasaidia watu ambao wanakumbwa na mambo kama haya, unawaambia nini watu kama hao?
Wito wangu mimi naomba Mwenyezi Mungu kwanza, nashukuru kitu kimoja, leo mmegawa wenyewe. Mwenyezi Mungu akupeni baraka, mmegawa, na mtakapokuja tena atakayetokea yoyote aje kutugawa wenyewe.
Sasa kwa nini unasema hivyo kwamba tumegawa wenyewe? Pengine kuna kitu kinachoendelea hapa kijijini kwenu?
Maana mnaweza kuwa safu nyingine ukawa jina lako alipo, kaja safu nyingine jina lako alipo. Kwa maana sasa hivi mmeamua kwa kutugawa wenyewe, hamna tena ile alipo. Kwa hiyo tumepata moja kwa moja.